Ili kutimiza lengo la kuanzishwa kwa mfuko huu, waajiri wote Tanzania bara wanawajibika kwa mujibu wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura 263 kujisajili na kuwasilisha michango katika mfuko kila mwezi. Viwango vinavyopaswa kuchangiwa na waajiri ni asilimia 0.5 ya mishahara ghafi kwa mwezi kwa sekta ya umma na asilimia 0.6 ya mshahara ghafi katika sekta binafsi. Kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu 75(5) cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263, mimi Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, natangaza msamaha wa riba iliyotozwa kwa kipindi cha kuanzia tarehe 1 Oktoba 2017 hadi tarehe 31 Agosti 2021 kwa waajiri waliochelewesha michango kuiwasilisha katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi katika kipindi nilichokitaja, yaani kipindi cha tarehe 1 Oktoba 2017 hadi tarehe 31 Agosti 2021. Waajiri watakaonufaika na msamaha huu ni kama ifuatavyo. Moja, waajiri wote ambao walishalipa malimbikizo ya michango wanayodaiwa na mfuko isipokuwa hawajalipa riba na tayari wapo baadhi wameandika barua ya kuomba msamaha wa riba kwa michango iliyocheleweshwa. Waajiri wote ambao walishalipa malimbikizo ya michango wanayodaiwa na mfuko isipokuwa hawajalipa riba na tayari wapo baadhi wameandika barua za kuomba msamaha wa riba kwa michango iliyocheleweshwa. Hiyo ni kundi namba moja. Namba mbili, waajiri wote watakaolipa malimbikizo ya michango ya miezi ya nyuma wanayodaiwa na mfuko kabla ya tarehe 30 Juni. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajalipa malimbikizi ya michango ya miezi ya nyuma wanayodaiwa, wale wote ambao watalipa malimbikizi yao ifikapo tarehe 30 Juni 2022, basi riba wanayodaiwa itakuwa imesamehewa. Na kundi la tatu ni waajiri kutoka sekta ya umma na binafsi ambao mpaka sasa hawajajisajili kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo wale ambao watajisajili na kulipa michango stahiki inayodaiwa kabla ya tarehe 30 Juni 2022 hawatalazimika kulipa riba yoyote. Nia hasa ya kutoa msamaha huu ni kuongeza kiwango cha utekelezaji wa hiari wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura 263, hasa kwa kuhakikisha kwamba waajiri wanaojisajili katika mfuko na kulipa malimbikizo ya nyuma. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba waajiri wote wanajisajili katika mfuko na kulipa malimbikizi ya mchango ya nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatua hii itawezesha kila mfanyakazi hapa nchini atakayepata ajali ama ugonjwa kutokana na kazi aweze kulipa fidia stahiki kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
Kwetu sisi kama mfuko, hii ni faraja kubwa sana, kwani tunatarajia sasa waajiri kama ulivyosema wataitekeleza sheria ya fidia kwa wafanyakazi bila shuruti. Hii ni motisha kwao sasa kutii matakwa ya sheria hii, kujisajili na kuleta michango yao kwa wakati.
Ni jambo ambalo linaleta unafuu kwa wawekezaji na private sector na lina uhusiano mzuri na mazingira ya biashara. Kwa hiyo ninaomba nitoe wito kwa waajiri wote ambao wataguswa na tamko hili waweze kulichukulia kwa uzito, kwa sababu ni mara chache sana kupata fursa kama hizi ambapo serikali imeamua kufanya jambo hili kwa utashi wake ili kuleta unafuu kwa waajiri wote.